Namna ya kutumia filter kwenye Google Sheet. Filter ni chujio ambayo inatusaidia kuchuja data mbalimbali kwenye Google Sheet. Kitu cha kwanza, ili kutumia filter lazima uwe umeandika data kama hivi. Kisha una select hizi data kwa kuanzia kwenye hizi subtitle. Subtitle kama hapa first name, last name, gender, form, ambazo zinakuwa zinaelezea data zilizopo chini ya hizi subtitle. Kama first name inaelezea majina ya kwanza, last name inaelezea majina ya mwisho, lakini pia gender inaelezea female na male, lakini pia form inaelezea hivi vidato hapa. Ukisha select data kama hivi, unakuja kwenye hizi command, unakuja hapa mwishoni kwenye hizi nukta tatu ambapo imeandikwa more, kisha una click. Ukisha click unakuja kwenye hizi option, unaichagua hii inayofanana na funnel ambayo imeandikwa create a filter. Una click hapa create a filter, na kisha unaona hapa kwenye hizi data ambazo nimeziselect kuna hii alama ya pembe tatu kwenye hizi subtitle. Hii ndiyo filter. Ili kuchuja data mbalimbali, na click kwenye hizi alama za pembe tatu zilizotokea kwenye hizi subtitle. Filter pia inatusaidia kusort majina A to Z. Kwa mfano, mimi nataka ni sort haya majina ya kwanza yaanze A mpaka Z. Nakuja hapa kwenye hii alama ya filter, kisha na click, itatokea dialog box kama hii ambayo imeandikwa sort A to Z, sort Z to A, sort by color, filter by color. Mimi nakuja nachagua hii iliyoandikwa sort A to Z. Majina yangu yaanze na herufi A mpaka Z, na click, na tunaona hapa nimesort, nimepangilia haya majina yaanze yenye herufi A, yafuate yenye B mpaka Z. Pia kwenye last name nataka ni sort A to Z, kisha pia na click kwenye hii alama ya filter, kisha nakuja na chagua hii iliyoandikwa sort A to Z, na tunaona pia majina yamekaa kwenye last name A to Z. Pia kwenye gender nataka nichuje kwa kutumia filter nipate tu wanafunzi wa kike. Kuona click kwenye hii alama ya filter, kisha itatokea dialog box kama hii. Nitakuja hapa chini, nita scroll mpaka hapa chini, kisha natoa tiki kwenye hii male na ichagua tu hii female, kisha na click OK. Na tunaona filter imechuja majina yote ya kiume, majina yote ya male, lakini pia imeyabakiza yale majina ambayo mimi nimeyabakiza ambayo ni female.
Namna ya kuirudisha data ambazo umezichuja, unakuja kwenye hii alama ya filter, kisha una click na inatokea dialog box kama hii, na unakuja unaiweka tiki hapa kwenye male ili female waonekane, lakini pia male waonekane. Ukishaweka tiki, unakuja una click hapa chini ya hii dialog box, una click OK, na tunaona data zote zimerudi na zimeonekana kama zilivyokuwa mwanzo. Pia nataka nichuje female na nibakize tu male peke yake. Nakuja kwenye hii alama ya filter na click, kisha na scroll na kuja mpaka kwenye hizi option female na male, natoa tiki hapa kwenye female na naibakiza hii male ambayo mimi nataka ibaki. Nichuje female ibaki male. Kisha nakuja chini ya hii dialog box na click OK. Na tunaona hapa nimechuja majina yote ya kike na yamebaki majina ya kiume ambayo ni male. Ili nirudishe data zangu zionekane kama zilivyokuwa mwanzo, zionekane zote gender zote mbili, nakuja kwenye hii alama ya fano hii ya filter, kisha na click na nakuja hapa naweka tiki kwenye male pamoja na hii female, kisha na click OK, na tunaona data zetu zimerudi na zinaonekana vizuri. Pia nataka nichuje forms vidato, nataka nichuje form 1, form 2 na form 4 ili abaki tu majina ya wanafunzi waliopo kidato cha tatu. Nakuja hapa kwenye hii alama ya pembe tatu, alama hii ya filter, kisha na click na natoa tiki kwenye hivi vidato ambavyo mimi nataka visionekane hapa, ni vichuje, ibaki tu kidato cha tatu. Natoa tiki kwenye hivi vyote kisha na click OK, na tunaona hapa wamebaki tu wanafunzi wa kidato cha tatu. Namna ya kurudisha data zote vionekane vidato vyote na majina yote ya wanafunzi, nakuja kwenye hii alama ya fano ya filter, kisha na click na naweka tiki kwenye hivi vidato vyote ili vionekane hapa kwenye hizi data zangu. Na click na tunaona data zote zimeonekana kama hivi. Namna ya kuiondoa filter. Kwa mfano, umeitumia filter na unataka kuiondoa ili zibaki data peke yake bila hii chujio. Una select hizi data zote kuanzia kwenye hizi subtitle ulizoziweka filter mpaka kwenye hizi data zote. Una select, unakamata shift, unakamata pia arrow key na una select hizi data zote, na unakuja kwenye hizi command, unakuja hapa kwenye more, una click, kisha unakuja kwenye hii alama ya filter, na tunaona hapa sasa hivi imetuambia remove filter kwa sababu tayari tumeshaweka filter. Kwa sasa hivi inaturuhusu ku remove, kuiondoa hii filter ambayo tumeiweka kwenye hizi data. Nakuja hapa kwenye hii alama ya filter kisha na click, na tunaona hapa Kwenye hizi subtitle filter imetoka. Hapa tumeondoa filter. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni tena kwenye video nyingine.